Bwana, mimi naitwa Frederick all the way from Nigaz TV. Kipindi hewani hapa tunahusika na Deep of Love. Bwana, leo tunataka tuzungumze vingi sana kuhusiana na mahusiano. Kama ambavyo unafahamu, Deep of Love kutokea Nigaz TV tunakupasha vingi sana vinavyohusu mahusiano. Leo niko Manzese hapa bwana, nataka tuzungumze na watu wana comment gani juu ya swali ambalo niko nalo leo Frederick. Bwana, swali langu leo linauliza kwamba je, ni tabia gani mbaya ambayo mpenzi wako akiwa nayo basi hautajiuliza kuhusu kuachana naye? Yani mara pap ushaachana naye, yani hutajiuliza uliza sana. Mimi naitwa Frederick, lakini nikwambie kwamba wale ambao wanatufanya sisi tunaendelea kuonekana kwenye screen yako sio wengine, ni Sima Fashion. Hawa wanapatikana Kigamboni. Hawa wanakuambia bwana, wao wanauza jezi lakini pia wanauza jeans, pasipo kusahau wao wana saluni kwa wale wadada wote ambao wanataka kupendezesha muonekano wao wa kichwani. Hawa bwana wako poa sana. Kwa wale ambao wanahitaji kusuka mitindo mbalimbali, lakini pasipo kusahau pia wanauza mawigi na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Frederick, lakini nikwambie tu kwamba tupate break fupi, alafu tutarudi na kufahamu watu wa Manzese wana kipi kuhusiana na swali ambalo tunalo. Let's go. Dada, mambo vipi?
Poa mzima?
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Ah, mi mzima. Eh.
Jina lako nani?
Naitwa Fauzia Ali Kihemba.
Mimi nataka nikuulize swali moja tu bwana Bi Faudhia.
Mm.
Swali langu ni kwamba ni tabia gani mbaya ambayo ukigundua kuwa mpenzi wako anayo hautajifikiria kuhusu kuachana naye?
Ah, mimi bwana mpenzi wangu akiwa na tabia ya umalaya, hapo naachana naye kikweli. Kwa sababu umalaya ni huka mtu ambayo mwingine hawezi kuacha. Afadhali hata angekuwa na chiti, yani unasema unaweza kusema bahati mbaya, lakini mwingine iko umalaya ni hulka yake. Hapo kweli hapo nitamwacha.
Hautajifikiria kabisa.
Hapana kweli. Yeah.
Hata kama unampenda kiasi gani.
Yeah, yani hapo itabidi nichukue maamuzi kama hayo kusema kweli. Mm.
Imewahi kutokea labda mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano akawa na tabia kama hiyo afu ukafanya maamuzi yako?
Ah, kwa mimi bado haijawahi kutokea kusema kweli. Yeah.
Ila ambaye upo naye kwenye mahusiano sasa hivi anakupaga kupaga elfu tatu tatu.
Yeah.
Hayo ni maoni ya bidada hapa. Mimi naitwa Fredrick, lakini tupate break fupi. Yes bana, bado tuko hapa Manzese tunaendelea kupata comment mbalimbali kutokea kwa watu ambao ni wakazi na wafanyabiashara wa maeneo haya. Sasa niko na brother hapa, nimemuona hapa, nimeona bora nifanye naye kupata comment zake. Mimi naitwa Fredrick, lakini niko na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Bwana safi sasa hivi.
Kama kawaida.
Bwana kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kabisa.
Sasa mimi niko na swali leo ambalo nataka nikuulize hapa, au sio bwana? Swali langu mimi ninasema, je, ni tabia gani mbaya ambayo ukigundua kuwa mpenzi wako anayo basi hautajifikiria kuhusu kuachana naye?
Yaani sitajisikia kusikia vibaya hata kama ninapomkuta na muda na mwanaume mwingine au kaenda kufanya shughuli ya kujiuza, siwezi kujisikia vibaya kwamba nimwache. Ni kitu
Kwa sababu gani? Yaani mwanamke wako unaona kabisa anaenda anakutana na wanaume wengine alafu wewe hujisikii kumwacha au unaendelea naye kwa sababu gani?
Najua ni moja ya upambanaji, yaani anapambana. Kwa sababu ile biashara inajulikana jinsi ilivyo swala lile pale, lakini ukijitambua unachokitenda na mimi nina nia kufanya kitu hichi kwa manufaa yangu, basi utafanya mwenyewe. Lakini sio kwamba labda nimkute na mwanaume mwingine labda nimwache, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hata ukigundua kuwa mpenzi wako labda yuko na kimahusiano na mwanamke mwingine, na mwanaume mwingine ambaye ni rafiki yako wa karibu, pia huwezi kumwacha.
Siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha kabisa. Unaangalia tu na upendo wake, kama amekupenda zaidi ya wewe, basi haina shida. Umeona? Kwa sababu anaweza akaenda akahangaika huko, lakini baadaye akarudi tena kwako. Umeona? Kwa nini asike kwa huko kunako kwenda kufanya, lakini baadaye anarudi kwangu? Kwa hiyo siwezi kumwacha.
Komenti zako kuhusu swali hili wewe unaonaje sasa?
Kwa mimi naona niko sahihi, ila kwa sijui kwa mwingine kwamba kwa sababu anapomfumania mke wake kwamba labda naye kuachana naye kwamba asirudi naye tena kwa sababu amemfumania. Kwa mwingine yeye yuko hivyo, lakini kwa mimi kwa sababu ni mwanaume na naelewa, kwa hiyo hata nikimfumania mimi tena ndo kwanza nitamuongezea upendo.
Imekaje hiyo?
Haiko poa.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Chidi bwana.
Chidi.
Au Eka Eka.
Au
Au Eka Eka.
Bwana huyo ndo Chidi Eka Eka, na kwenye heka heka za mahusiano yeye ameona kwake ni sawa tu, hata akimkuta mpenzi wake bwana yuko na mpenzi mwingine kwake ni swala dogo tu. Mimi naitwa Fredrick, nikwambie tu kwamba tupate break fupi. Kwamba swali ambalo leo limedondoka nalo mitaa hii ni kwamba Ni tabia gani mbaya ambayo mpenzi wako akiwa nayo basi wewe hautajifikiria kumuacha mara mbili mbili? Kwa hiyo niko na brother hapa naye pia ambaye anakwenda kutupatia comment kuhusiana na kile ambacho tunacho. Mimi naitwa Fredrick, niko na bro hapa. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mambo anasonga mwanangu.
Baridi tu.
Ni unyama.
Ah, sana tu.
Wanakufahamu kama nani mitaa hii ya Manzese?
Mtaa huu ananifahamu kama Kapipo 26.
Kapipo 26.
Yeah.
Okay. Sisi bwana leo tuna swali moja kama kipindi cha Deep of Love kutokea Nigaz TV. Swali letu ni kwamba ni tabia gani mbaya ambayo ukigundua kuwa mpenzi wako anayo basi wewe hautajifikiria kumwacha, yani hautajifikiria mara mbili mbili?
Tabia kwanza ni kitu ambacho kinachochangia sana sisi ambao vijana wadogo tunaogombana sana wa madem zetu. Haswa haswa ni kudanga. Na hicho kitu kina trendi sana kutokana na mwanamke anapokuwa labda ametoka sehemu fulani alafu baadaye akaja mjini akabadilika. Ni kweli yani kitu kinaumiza sana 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 ni kudanga tu. Na ni kitu ambacho mimi lazima nichukue uamuzi haraka sana. Kwa sababu tayari kashaonesha udhaifu kuwa mimi kuna vitu vipo chini, yeye tayari anahitaji vitu vya hadhi ya juu. Alafu kutokana na mimi falsafa zangu bado zipo chini, najitafuta ili niende juu. Kiukweli hapo siwezi kuvunga, lazima niachane naye. Yeah.
Na labda ni kitu gani ambacho kimewahi kutokea hapo awali labda ikawa imepelekea au tabia ikawa imepelekea wewe kuweza kuachana na mpenzi wako ambaye kwa sasa hivi ni ex wako?
Kitu ambacho kilichochangia zaidi kuachana naye, alafu bro sio mbali sana, ni kama masaa machache yaliyopita, maana ni jana tu.
Jana yani. Hii tunazungumza leo lakini jana
Ni jana kuamkia leo. Niliachana naye sababu ya demu wangu alikuwa na mambo fulani hivi ambao tunaenda sawa, lakini kuna wakati anakuwa mbishi mbishi, yani ni mtu wa kubishana bishana sana. Alafu kuna wakati anakuwa anaharibu sana, yani anakuwa na skendo skendo ambazo hazieleweki. Lakini ukimuona hivi karibu ni mtu ambaye yupo mkimya. Kwa kuna vitu vingi anafanya siri siri. Sasa huyo demu anakuwa sio demu tena. Inabidi uachane naye uangalie maisha mengine.
ndio kitu ambacho kilipelekea mpaka masaa machache hapo nyuma wewe ukaweza kuachana na mpenzi wako.
Ni hicho tu yani niamua kuachana nacho kutokana na zile skendo ambazo nahisi kama anadanga, japo sijashuhudia, lakini nafsi yangu inaamini kuwa yule ni mwanamke ni anadanga danga, yani simuelewi hata hivyo.
Mimi nataka nikuulize swali moja bwana. Ikitokea sasa ex wako ameamua bwana, amejirekebisha, amekaa amefikiria na kuona kwamba bwana nilichokuwa nakifanya kwa mshikaji au mshikaji amepata skendo ambazo ni za kweli lakini sio kweli bwana, mimi ngoja nijirudi. Unafikiri ala wewe kama wewe uamuzi wako pia utakuwa ni upi?
Uamuzi wangu mimi kwa unazungumzia akirudi au?
Yani ndo karudi kwamba da Kapipo 26 I'm so sorry hivi na hivi bwana, ilikuwa 1 2 3 lakini ndo amerejea sasa. Anataka muendelee, inakuwaje?
Hapo kiukweli itabidi tukae mimi na yeye chemba tuzungumze, kwa sababu moyo unaongea bro, si unaelewa eh? Mapenzi asilimia nyingi sana, alafu 99 kwenye 100 99 akishachukua mwili mzima ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo tutaongea, haina shida. Yeah.
Nakana kuna vitu fulani vilitokea hata huko awali umekusanya kusanya matukio nini kama vile moyo amekuvunja sana moyo.
Aya, vitu ni vingi lakini sio vya kutisha sana, lakini hili la jana da siwezi
Kule jana kulitokea nini? Hebu tufungukie mwana.
jana ilikuwa normal tu.
Nomo vipi sasa na kadri sema alitokea mengi lakini ila jana sio poa, yani babu kubwa, hebu tuambie hapa kwenye Deep of Love.
Jana bwana kiukweli da. Jana ilitokea situation ndogo, lakini kutokana na kwa vile mimi mtoto wa kiume inabidi niwe kavu sometime. Basi ndio kitu kilichofanya ni amfanye maamuzi ambao kwanza nimwache awe free na mambo yake ya ujana ujana kwanza, afu mimi niendelee na mishemishe zangu nijitafute. Issue ya jana ilikuwa ni ndogo sana, lakini maumivu unajua akishazidi tatizo.
Basi mimi nikupe pole sana bro. Na labda una lipi la kumwambia sasa ex wako ambaye sasa hivi ni ex wako kama sio, una lipi la kumwambia kupitia Nigaz TV kipindi ni Deep of Love?
Asante ndugu. Kitu ambacho naweza kumwambia popote alipo, awe makini sana na mapenzi. Mapenzi yanaumiza, alafu itafika wakati wake atateseka. Basi ni kitu ambacho namuhusia, awe makini na mapenzi yake, hata kama mapya, kama ataamua kuendelea labda na watu wengine sana tu.
Na unawashauri kipi vijana ambao wanapitia situation ambayo pia wewe unaipitia? Naona sasa hivi unagonga nyimbo fulani hivi kama sio za vibe kabisa.
Yeah.
Hii imekaaje?
Hii bwana, yani mimi naendelea kuwaelekeza vijana wenzangu ambao tunachipizia kwenye mapenzi, kwa sababu mapenzi yana nguvu kubwa sana kwenye maisha. Kwa hiyo naomba tu wawe makini, Ila cha umuhimu hem tutafute hela, kwa sababu mimi nahisi pia fedha zimechangia. Kiasi ambacho nilichonacho ni kidogo, akimtoshelezi yule mwanamke kwa mahitaji yake yanakamilika na furaha yake inakuwa inakamilika kwa wakati. Yeah.
Tafuta 3,000 mwanangu.
Uhakika.
Kama kawaida.
Da, fresh mwana.
Nakufahamu kama nani mitaa hii mwanangu?
Da, mimi naitwa Suma Star blaza.
Suma Star.
Yeah.
Suma Star mwanangu, mimi na swali nataka nikuulize ama vipi?
Yeah blaza.
Nataka nifahamu kutoka kwako kwamba ni tabia gani ambayo ukigundua mpenzi wako anayo, au sio? Yaani kuhusu wewe kumwacha haujivungi, yani wala hauulizi mara mbili, tabia gani?
Da blaza, kwanza mimi nikishagundua labda na mtu mwingine, yani kwamba hilo siulizi wala sitetemi. Unajua, na kuna vitabia fulani fulani hivi, yani mfano labda yani utakuta demu wako, si unajua, afu ana mambo mengi, anashobwa na washikaji nini, si unajua zile. Hiyo naye sijadili sana kuachana naye mwanangu. Unajua kuna mambo fulani one time moja mwanangu, unajua unaweza ukampenda mtu, si unajua, afu mtu upendo wako yani akauchukulia kawaida hizi tu kwamba kushobokea washikaji au unajua akapita fulani, yani imekuwa hivi, si unajua zile blaza. Yani kwa ila hiyo tabia kubwa zaidi blaza, mimi nikishajua demu wangu ana mtu mwingine, hilo yani siulizi, anapiga chini fresh.
Ishawahi kutokea kwamba ulikuwa na demu au alafu ikatokea kwamba ukagundua kuwa na mtu mwingine?
Da blaza, mimi ishawahi kunitokea, afu hata mwezi bado yani.
Hebu tupe story kidogo kwa ufupi.
Da, ilivyokuwa unajua nini blaza? Yani ni demu tu, nilikuwa namzingatia fresh, si unajua naenda kazini nikirudi ile namzingatia fresh. Lakini siku moja nikamchukua nikaenda naye hadi home. Nikalala naye kama siku mbili, si unajua blaza. Siku ya pili ile ya tatu akaniaga, bwana Suma Star, mimi naenda wapi? Naenda home. Mimi nikasema fresh, kutokana na blaza sijamuoa tu, ila muda mwingine niko na shida naye namuhitaji, anakuja tunakaa. Si unajua zile. Sasa tukafanya mambo yetu, muda fulani akatoka akaenda bafuni kwenda kuoga. Si unajua blaza. Kwenda kuoga, yani tuseme yani sijui ni bahati mbaya au nzuri, simu yake ikaingia SMS ya pesa. Si unajua blaza.
3,000.
So 3,000 blaza. So 3,000 blaza. Sema kama shilingi 8,000 blaza. Sema sikushtuka sana, nikajua labda kwamba ana ndugu, si unajua ana marafiki, afu mtu wenyewe anafanya kazi pia, labda bosi wake nini. Sikujaji sana. Ikapita tena kama dakika mbili bado yupo bafuni anaoga, ikaingia message, si unajua da, oh umeiona pesa nishakutumia vipi, unakuja saa ngapi? Unajua da. Yaani blaza kiukweli kile kitu mimi kiliniuma sana yani. Yaani sana sana sana. Yaani kiliniuma yani. Si unajua afu kiangalia unajua nini kilichoniuma zaidi ni nini? Yaani kwamba dem namzingatia masaa 24, kwamba chochote anachotaka anapata. Japo ndio hivyo vipato vyetu vya 2000 3000, ila si unajua ukipata unamzingatia. Si unajua yani ikatokea hivyo. Kwa hiyo alivyorudi tu nikamuuliza, bwana kuna pesa imeingia afu kuna message imeingia sijaelewa, nipe maelezo. Akanambia nani? Blaza wangu. Akamwambia blaza wako ya da. Hebu soma na hiyo message. Umeona? Kusoma ile message blaza, yani jibu la kunijibu kiufupi akashindwa. Mimi nikachukua maamuzi ya kiume blaza, sababu yani nishagundua kwamba ana mtu mwingine. Kwa hiyo mimi sikuuliza la nini, nikamwambia kama vipi unaweza ukafanya mambo yako. Ndio hivyo akaomba msamaha, lakini mimi sikumuelewa sababu msamaha wake hauna maana yoyote kwangu. Yeah.
Asante sana brother kwa wakati wako. Yes, bana, hii ndo Deep of Love, yani kina cha mahusiano hapa. Leo tulikuwa mitaa fulani vya Manzese, watu wamefunguka sana kwenye lile swali ambalo tulikuwa nalo leo kwamba je, ni tabia gani mbaya ambayo ukigundua kwa mpenzi wako anayo basi hautajifikiria mara mbili. Watu wametoa comment na maoni yao mengi sana kuhusiana na swali hilo. Mimi nikukumbushe tu kwamba ili uwe mjanja basi inabidi usubscribe, lakini pia ulike na kushare na kucomment kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Jina ni moja tu, tunatumia Nigaz TV. Pasipo kusahau yule ambaye anatufanya sisi tuonekane hapo kwenye screen yako, namaanisha Sima Fashion. Sima Fashion anapatikana Kigamboni, anakwambia kwamba yeye anauza jeans, lakini pia anauza jezi za Simba na Yanga pamoja na nguo za aina nyinginezo. Kwa wewe mdada, mama, lakini pia sister, lakini pia mwanamke yeyote ambaye unahitaji kupendezesha muonekano wako wa kichwa, nikimaanisha kusuka kwa mitindo yote pasipo kusahau mawigi, Sima Fashion ndio jibu lako. Nikwambie tu kwamba unaweza ukawasiliana naye kupitia mawasiliano ambayo yana drop hapo chini. Mimi naitwa Fredrick, asante sana kwa kutazama Deep of Love, lakini pia nikukaribishe kutazama video zetu nyingine. Fuatilia Nigaz TV, kuna mengi. Sisi ni familia. Brace up.